Hapa ni katika kisiwa cha Prison ambacho kipo visiwani Zanzibar. Kisiwa hichi kinaikamilisha idadi ya visiwa vidogo vidogo 52 vilivyopo hapa Zanzibar. Fahari kubwa ya kisiwa hichi, watalii wengi hufika kwa ajili ya kujionea mandhari nzuri, ambapo ndani yake wamehifadhiwa wanyama wakiwemo asilimia kubwa ya wanyama aina ya kobe. Hapa naye moja legend kabisa, kobe huyu wa muda mrefu ambaye alizaliwa mwaka 1825 na hadi sasa anatimiza miaka 200. Tunapitishwa kuweza kufahamu historia yake juu ya kobe huyu.
Mimi kwa majina naitwa Samuel, ni private guide hapa Prison Island. Prison Island ni kisiwa kimojawapo ambavyo ni visiwa katika visiwa vya historia katika East Africa. Ni kisiwa ambacho kinafahamika sana kwa watu wengi na ni kisiwa ambacho kiko very popular kwa wageni. Wageni kutoka mataifa mengi duniani wanatembelea Prison Island. Lakini kuna moja ya vivutio vikubwa kabisa katika Prison Island ambacho utaweza kukiona ni kobe ambaye amezaliwa mwaka 1825, ambaye huyu ni giant ambaye kwa sasa ana miaka 200. Katika kobe wa mwanzo kabisa waliletwa wanne kutoka Seychelles Island. Hawa kobe waliletwa ni zawadi kutoka kwa British Governor pale Seychelles, waliwapa British resident in Zanzibar, ambao ni kobe wanne. Lakini katika kobe wanne ambao wamekuja hapa sasa tuko tuna kobe mmoja tu aliyebakia. Hawa kobe watatu walifariki, lakini mmoja ambaye sasa hivi ana almost 200 years tunaye hapa ambaye ni giant. Kobe ukimwangalia anayo kalapa yake inaonyesha kwamba ana damage kubwa kwenye shells. Alipata accident kwa sababu aliangukiwa na mnazi na ndio maana akapata damage hii unayoiona. Lakini pia utashangaa kumuona kobe ambaye ana miaka 200 lakini anaonekana ni mdogo. Kutokana na kobe huyu kwamba nature ya hawa kobe ambao wanaitwa giant na doubler, anapopata damage kwenye carapace hawezi kukua tena, ana stop kukua. Ndio maana unamuona huyu kobe ni mzee lakini sio mkubwa kama kobe wengine giant ambao unaweza kumuona giant ana kilo 100 na ana kilo 300, ana miaka 160 lakini ana zaidi ya kilo 300. Pia ndani ya Prison Island today, leo utapata kuona katika kisiwa hiki ambacho ni Prison Island, ina maana kimepata jina la kuitwa Prison kwa sababu gani? Kwa sababu mwaka 1893 kisiwa hiki kilipata, yani kilikuwa ni mali ya familia ya Sultani wa kwanza wa Zanzibar, lakini baadaye mtoto wa sultani ambaye anaitwa Said bin Majid aliuza kisiwa hiki, aliwauzia British. British baada ya kununua hiki kisiwa ni 1893, ambao wao British walisuggest kujenga gereza ndani ya hiki kisiwa. Lakini baada ya kumaliza kujenga gereza hili ndani ya kisiwa ilikuwa ni 1894, ilikuwa tayari Zanzibar ilikuwa ni a pandemic disease. Kwa hiyo gereza ambalo liko Prison Island halijawahi kutumika kama gereza, limetumika kama hospitali kuanzia mwaka 1922 hadi 1931. Gereza ambalo liko prison limetumika kama karantini pekee, halijawahi kutumika kama gereza. It was a prison but never used as a prisoners. Timo zaidi ya watalii 500 600 wanatembelea katika hiki kisiwa baada ya kwenye high season. Lakini watalii ambao sasa tuko nao popular sana, tuna watalii wengi ambao wanatoka nchi kama Poland, German, South Africa, Italy. Lakini kwa mwezi huu tuliokuwa nao sasa tuna wageni wengi sana kutoka Italy ambao ni popular sana. Ukiongelea Prison Island lazima wataje Wataliano. Unapomwongelea giant turtles unaongelea kobe ambao wao wako very active. Hawa huwa hawapati pandemic disease yoyote. Shida kubwa ya kobe hawa labda apate injury, na ndio maana umeona serikali imetoa msisitizo sasa hairuhusu mtu yote kulisha kobe wala kumgusa, kwa sababu sosi ni kwamba watu wanakuja na vyakula. Mtu anaweza akaja na kanunua ndizi Stone Town, akija anataka kumlisha kobe. Je, tutaamini vipi kwamba ndizi anayompa kobe huyu iko salama? That's why tumezuia, haturuhusu mtu yote kulisha kobe katika kisiwa hiki. Maisha yake anapenda sana kukaa peke yake kama mzee mwenye umri huu, lakini anakaa kwa maana kwamba anapokuwa anajitenga, akishakula akimaliza, anapenda kukaa, yani kutafuta private area ambayo utakapomuona yupo huyu mzee, lazima utakuta kuna wanawake watatu au wanne mpaka zaidi ya watano. Lakini unapomuongelea huyu kobe kwamba ana miaka 200, sio kwamba amekuwa ni mwisho wa kuproduce, bado still ana produce. Kobe huyu hapa kwa siku anaweza akapandia zaidi ya mara mbili mpaka mara tatu kwa siku, kwa sababu bado yuko strong, kuonekana kwamba bado ana nguvu za kuweza kuendelea kuproduce. Kwa hiyo anaweza kuzaa mpaka anapofikia zaidi ya miaka 300. Kwa hiyo then ana stop. Ongelea kobe ambao wako hapa, population ya zaidi ya kobe zaidi ya 200, pia population ya hapa Prison Island. Lazima umtaje huyu kwa sababu asilimia kubwa ya kobe unaoona hapa baba yao ni huyu hapa. Hawa wote kobe unaoona around kwenye ile eneo wote hawa, huyu ndo king. Huyu ndo baba yao. Utaratibu kawaida hawa kobe asubuhi wanapata chakula, yani hawa wanaletewa chakula special kabisa, cabbage, spinach, matunda na mboga mboga. Hawa wanakula matunda, mboga mboga Hawali kitu kingine labda chakula kama, yani hawana chakula kingine nje ya vegetable ambacho wanakula. Lakini unapoongelea hapa ndani ya forest pia kuna planted tree. Kuna miti ambayo ni special kabisa ambayo imepandwa kwa ajili yao na wanapenda sana kula majani makavu. Kuna wakati ikiwa kipindi cha mvua wanapenda sana kula majani makavu na kujificha chini kwenye mapango. Ndio maana unaona ndani ya mapango kuna baadhi ya kobe wapo ndani kwenye mapango kwa ajili ya wanapenda sana kuwa chini ya mapango.